Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa viongozi meza kuu, viongozi wote mliopo, wageni wetu wote waalikwa, wananchi na wanahabari, pamoja na wananchi wengine ambao wanafuatilia tukio hili popote walipo nchini kwetu. Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutupa fursa hii adimu ya kuwepo katika tukio hili kubwa na la kihistoria katika nchi yetu. Napenda pia Mheshimiwa Rais kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe kwa kuweza kutenga muda wa kuwa nasi katika kuwaongoza Watanzania katika uzinduzi wa Dira 2050. Kabla sijaendelea zaidi, Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana kwa miongozo yote ambayo uliitoa kwa Tume ya Taifa ya Mipango ambayo ilikuwa ndio msingi katika kufanikisha kazi hii ya uandishi wa dira. Mheshimiwa Rais, kazi hii imechukua muda mrefu kidogo na ilikuwa na hatua nyingi katika utekelezaji wake. Kulikuwa na hatua 12, lakini kwa sababu ya muda naomba uniruhusu nizitaje hatua 4 tu kwa kifupi. Hatua ya kwanza katika kuifanya kazi hii ilihusu kuandaa miongozo ambayo ndiyo tumeitumia katika kufanya kazi hii katika hatua zote, kuanzia kwenye ukusanyaji wa maoni, uchambuzi wa maoni pamoja na uandishi wa dira. Hatua iliyofuata baada ya kwamba tumekuwa na miongozo ilikuwa ni uundaji wa mfumo wa uongozi na usimamizi katika kazi hii kubwa ya uandishi wa dira. Iliundwa Secretariat ya uongozi ambayo kwa upande wa Tanzania bara iliongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upande wa Tanzania Zanzibar, kamati ya uongozi ilikuwa inawakilishwa na makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika kuimarisha kamati ya uongozi iliundwa pia timu kuu ya uandishi wa dira ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro ambaye aliongoza kazi yote ya uandishi wa dira. Baada ya hatua hiyo, Mheshimiwa Rais, ilifuata hatua ya tatu ambayo ilihusu kufanya tathmini ya dira inayoisha, Dira 2025. Tathmini hiyo ilikuwa ni muhimu ili kuwezesha timu kuu ya uandishi wa dira kuona mambo tuliyofanikiwa na yale ambayo yalihitaji kubebwa kwa maana ya kupelekwa katika dira mpya ili yaendelee na utekelezaji. Hatua nyingine iliyofuata na ambayo kupitia hatua hii Watanzania wengi walishiriki ni hatua ya ukusanyaji wa maoni kutoka kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, wakati ukizindua mchakato huu ulituelekeza tufanye kazi ya ukusanyaji wa maoni nchi nzima na wananchi wawe huru katika kutoa maoni yao. Jambo hilo tulilizingatia na kazi ya kukusanywa maoni imefanyika kwa ufanisi mkubwa. Tulitumia njia mbalimbali katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania popote alipo anaweza kutoa maoni. Tulipita kaya kwa kaya, nyumba kwa nyumba, ambapo Tulikuwa na madodoso ambayo yaliandaliwa mapema ili kuwauliza wananchi wenzetu juu ya maoni yao kuhusu dira na matamanio yao ya namna wanavyotaka nchi yetu iwe itakapofika mwaka 2050. Kupitia utaratibu huo, Mheshimiwa Rais, tuliweza kuwafikia Watanzania 1,174,000 ambao walitoa maoni ya ana kwa ana kupitia kaya zao kama ambavyo nimeeleza. Njia zingine tulizozitumia, Mheshimiwa Rais, ni pamoja na kuweka uwezekano kwa Watanzania kuweza kutuma ujumbe wa simu ambao haulipiwi, ambapo Watanzania zaidi ya 8,000 waliweza kufanya hivyo, na pia tulikuwa tumefungua mitandao ya kijamii ambapo pia wananchi kupitia mitandao hiyo waliweza kutoa maoni moja kwa moja na tukafanikiwa kukusanya maoni ya Watanzania zaidi ya 100,000. Mheshimiwa Rais, tuliongeza upana na uwezekano wa Watanzania kutoa maoni kwa kupita katika nchi yetu na kufanya mikutano, makongamano na semina, ambapo Watanzania zaidi ya 22,000 walishiriki katika makongamano hayo, Tanzania bara pamoja na Tanzania Zanzibar. Baada ya kupata maoni ya wananchi, Mheshimiwa Rais, tulipata pia uzoefu kutoka katika nchi zingine zilizopiga hatua na ambazo tayari zipo katika uchumi wa kati ngazi ya juu, ambao ndio lengo kuu la dira hii. Tulipata uzoefu wa nchi kadhaa, hasa nchi za Asia na nchi zingine za Afrika kama Botswana, Afrika Kusini, zote hizi zikiwa na lengo la kutupa uzoefu na kutoacha chochote katika kupata maarifa katika kuandika dira hii, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba tuweze kuonyesha picha jongefu kwa Kiswahili ambayo inaonyesha jinsi Watanzania walivyoitikia mwito wako wa kutoa maoni kwa uhuru. Na baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais, nitaomba kwa ridhaa yako niweze kuhitimisha.
Wakati Dira ya 2025 ikielekea ukingoni, Tanzania inaingia katika tukio jingine kubwa la kihistoria ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazindua maandalizi ya mchakato wa Dira 2050.
Sekretarieti za mikoa zitoe ushirikiano na zisaidie Tume ya Mipango kwa uratibu wa kuwafikia wananchi wengi kwenye zoezi la kukusanya maoni. Pili, kila mwananchi aliyepo nchini au ughaibuni, diaspora, hakikisha anashiriki kikamilifu katika uandishi wa dira mpya.
Unapoongelea miaka 25 ijayo, nafikiri pia especially kwa vijana kama sisi ambao ndio wazazi wa sasa hivi na ndio watu ambao tuna wajibu wa kuhakikisha tunatengeneza vizazi bora vinavyofuata. Ningependa kuchukua nafasi pia kuwashauri sana na kujishauri mimi pia na kukumbushia watu wote kwa ujumla. Malezi ya watoto wetu yana umuhimu katika hali ya juu sana.
Natamani miaka inayokuja kwenye mji wangu wa Tanga kuwe kuna maendeleo, viwanda, tuwe tuna sehemu za kutafutia riziki na hali zetu za kupeleka mkono kinywani.
Na mimi pia kama kijana natamani biashara hii ya dagaa ikue, tuache kuuzia hapa hapa Mwanza, peleke hata Marekani, China, kwa ajili ya biashara yetu kukua na sisi kujulikana Tanzania. Ziwa Victoria inatupatia bidhaa hii ya dagaa.
Mwaka 2050. Haina mantiki kusoma kitu cha nje while hatujui vitu vyetu vya ndani. Historia ya Tanzania na maadili irudi, wadogo zetu wasome.
In the vision 2025-2050, I feel that we should have a kitengo ya AI. Is very, very important, extremely important. Let's explore that one. Ya pili, mambo za education system. Hamna sehemu kwenye shule zetu, kwenye syllabus yetu, mambo za biashara au finance.
Kwa hii dira 2050 ningependelea wawe na goal ya kwamba Tanzania tuwe less dependent to the foreign countries, yani kwamba especially when it comes to finance, kwa sababu mwisho wa siku hicho ndo pekee ambacho kinatufanya sisi tunakwama kiuchumi na tunabaki katika level ile ile.
Lazima tufikirie 2050 watu watakuwa wanafanya kazi gani. It's very very important. Most of hizi degree ambazo zinatolewa na diploma, sijui bachelor procurement and supply, diploma in file management system, sijui nini, hizi kozi na haya masomo yote hayatokuwepo.
Dira hii ya 2050 tuboreshe kwenye mitaala ya elimu ili iwe rafiki, na ili iwe rafiki, basi mtaala useme wazi kwamba lugha ya alama iwe ni somo na walimu wafundishwe.
Kwanza nafikiri kwenye dira ya 2050 mimi naonelea kwanza kwenye vyuo vya ufundi stadi VETA kuongezwe fani ambazo zitawafanya watu wenye ulemavu waweze kujumuishwa na kuchukua fani hizo.
Serikali twaitaka itutengenezee kiwanda chetu ili tutakapotokewa ni tatizo tujue wapi pa kukimbilia. Kiwandani petu tutakwenda, tutasagisha mwani wetu, tutauza na serikali itatoa maamuzi jinsi gani tufanye.
Katika kuelekea dira ya uchumi ya Tanzania ifikapo mwaka 2050, tunatamani kuona uchumi unahama kutoka kwenye uchumi wa watu wengi unaenda katika uchumi wa mtu mmoja mmoja, yaani Mtanzania mmoja mmoja awe na uwezo mkubwa yeye mwenyewe wa kujisimamia, wa kuweza kupigania na kuongoza familia yake katika sekta ya uchumi.
2050 natamani kiwepo kitengo cha usafi, kwa sababu tunapata changamoto nyingi kuulizwa wageni kutokana na huu uchafu ulikopo karibu na hizi bichi, na muda mwingine akipita hata mtaani anaona maplastiki mengi.
Kwenye swala la sanaa, hususan kwenye swala la filamu, serikali iweze kuichangia au kuipa ruzuku tasnia hii, kama vile tunavyochangia kwenye umeme wa vijijini REA, kama tunavyochangia kwenye reli tukiwa tunafanya malipo ya maji, umeme. Hizi taasisi ziwe na maafisa kama sio maafisa utamaduni, lakini wawe ni maafisa ambao wako dedicated na masuala ya filamu. Kwa maana hiyo kwamba ombi linapoingia anakuwa ni mtu ambaye anatambua, anaelewa filamu ni nini na nini kinatakiwa kufanyika. Kwa kusiwe na mlolongo mrefu sana wa kutoa hivyo vibali.
Katika Wizara ya Elimu ningependa kuwepo na utolewaji wa vifaa vya sayansi na teknolojia, yaani ikiwamo kompyuta, ili kuwepo na matokeo mazuri au ufanisi mzuri katika taasisi ya elimu, kuwepo na vitendea kazi vinavyoendana na soko la dunia.
Vijana kama sie kupata fursa serikalini ziwe nyingi sana, wavuvi wapewe vifaa vizuri zaidi, watengenezewe 2050.
Dira hii ni nzuri. Watanzania wafundishwe, hasa kizazi hii ndogo ndogo ambayo hafanyi kazi, lakini wanahitaji kula, anahitaji starehe. Tumesomesha watu hawafanyi kazi, hapandi hata boga, hawafugi hata kuku, analingia elimu. Elimu utakufikisha kwenye 2050 kama ufanyi kazi. Watanzania waamke wafanye kazi. Kazi ndiyo inaondoa watu katika ufukara.
Huu ulikuwa ni mchakato wa ukusanyaji wa maoni wakati wa maandalizi ya Dira 2050. Wananchi wameongea, viongozi wameongea, serikali imesikia.
Mheshimiwa Rais, baada ya maoni haya, dira iliandikwa, rasimu ya dira ikapatikana, na ili kuhakikisha kwamba maoni ya wananchi yaliyotolewa yameingizwa katika dira, rasimu ya dira ilirudishwa kwa wananchi katika hatua mbalimbali, na wananchi walitoa maoni tena na kuthibitisha au kuhakiki kama maoni walioyatoa yapo katika dira, na baadaye dira iliidhinishwa katika ngazi mbalimbali za maamuzi serikalini na hatimaye kuridhiwa na Bunge. Mheshimiwa Rais, naomba kuhitimisha kwa kutaja upekee Na sifa kuu tatu za Dira 2050. Mheshimiwa Rais, Dira 2050 kama tulivyoshuhudia imekuwa dira shirikishi ambapo makundi yote ya kijamii katika nchi yetu yameshiriki na mtu mmoja mmoja amepata fursa ya kushiriki na kuhudhuria uzinduzi wake kupitia hafla hii pamoja na mitandao ya kijamii ambayo inatumika hivi tunavyoendelea. Upekee wa pili, Mheshimiwa Rais, wa dira hii 2050 ni kwamba katika hatua zote tulizoziainisha kuanzia maandalizi, uchambuzi, uandishi na uhakiki, hatua hizi zote zimefanywa na wataalamu wa Kitanzania. Na upekee wa mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kwamba kazi ya kuandaa dira ni kazi yenye gharama kubwa na inachukua muda mrefu. Mheshimiwa Rais, gharama zote za uandishi wa Dira 2050 katika hatua zote zimelipwa na serikali yako unayoiongoza kupitia wizara yetu ya fedha. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais,